Wanatafuta tu pa kukimbilia, lakini kiuhalisia wameamua kubebwa, wanataka kupewa kombe kinguvu. Sisi tunawaambiaje? Makombe tushachukua sana tena sana, si bwana? Kama mtaamua kulinyang'anya kombe kutoka kwa African kwa staili hii mnaendelea nayo, basi nyie lichukueni, sisi hatuna shida. Kiangu timu nzima inamtaja Mpanzu, mimi nikianza kutaja wachezaji wangu sio atakimbia. Ndio sababu ya kufanya sele timu tarehe 8. Wao timu nzima inamtaja Mpanzu, mimi nikitaja Pacome, nikitaja Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, nikitaja nani udogo janja kabisa huyu Mzize, wewe utataja akina nani? Na bado kuna mtoto anarudi nyumbani kitu. Young Africans akiwa anahitaji kufanya kitu. Tumeshuhudia katika misimu mitatu minne, mtu ambaye amefanya sajili kubwa na zamana ni nani? Wote tunajua ni Young Africans. Hivi unategemea kweli sisi tushindwe kucompete kuchukua mchezaji dhidi yetu? Kwanza mpaka sasa tuna advantage. Mchezaji yule akitaka kutoka Azam, priority ya kwanza ni Young Africans. Isipokuwa kwetu basi inabidi watulipe bilioni 1, si umeelewa? Kwa hiyo bilioni 1 tu ya kutulipa sisi, mbona ni hela nyingi sana, si umeelewa? Kwa hiyo kivyo vyote Faisal lazima arudi nyumbani. Hakuna mchezaji ambaye anatamani kwenda kucheza kwenye timu ambayo mchezaji wa maana ni mmoja, ambao wenyewe tena ndio wanamuona maana. Sisi tunamuona mchezaji wa kawaida. Kwa nini asije kuungana na wachezaji wakubwa wenzake, watu wenye profile kubwa, watu wa mpira? Kwa nini asije kuungana nao akahangaike huku kwenye timu ambao wanategemea kina Mutale, kina Kibu Denis, wachezaji mpaka wabebwe mgongoni?